Ya Mombasa ili wakawajibikie majukumu mengine. Eric Kinaga pia tuko naye studioni na Joshua Changwony tuko naye pia vile vile studioni, lakini kabla tusikie kauli ya wageni, tuelekee moja kwa moja tupate maoni kutoka kaunti ya Kakamega na Siaya.
Licha ya kwamba gavana wa Kakamega Fernandes Barasa bado hajalitaja baraza la mawaziri, wakazi wa kaunti hii wana matumaini mengi kuwa ataimarisha huduma na kupigana na ufisadi. Na haya ndiyo maoni yao.
Nimesema mtu mwenye aliletwa kwa mlango wa nyuma, mtu wa shangazi na mchomba, fanye chizi Simba Arati anafanya kazi. Watu watolewe, wengine waingie na uingie ndani kwa ndani. Ufisadi hatutaki Kakamega County kwa sahi. Tunataka mfanye kazi na ufanye kazi kwa haki na ukweli.
Tuko na watu wenye waliandikwa kwa kaunti, walifanya na municipality, tena wako wamefanya na mheshimiwa mwenye amekuwa na Oparanya, tena saa hii bado wako na Barasa. Tunataka watu waondolewe kwa kazi waende nyumbani, wengine waandikwe kazi.
Mr. Barasa tunaomba sana akabiliane na ufisadi, afate mwenendo ambaye hawa wengine wanafata, sababu kuna watu wengi sana ambao wanajiita ni tunawaita ghost workers. Ajaribu kuangalia sana, so pesa mingi zetu za serikali county government zinapotelea mahali pale.
Watu ambao ni hafifu kwa kazi, hawaelewi kazi, hawajui kazi, waweze kuondoka katika nafasi hiyo, atafute wachapakazi ambao watasaidia kaunti hii kwenda mbele vile ambavyo Governor Wycliffe alikuwa anafanya. Pia atafute maono kwetu, aone vile kazi yake huku nje vile amepeana kazi inafanyika.
Tunauliza hapa Kakamega, tangu Fernandes Barasa achukue uongozi wa ugavana, hatujaipata nini yoyote ya kwamba kuna wale watu ambao wako katika ofisi hapa na wanapata mshahara na hakuna kazi wanafanya. Ilinyamazwa na inapangwa. Sasa hatujui kweli Oparanya wakati alikuwa katika uongozi alikuwa sawa ama kuna vile watu ambao wale ghost workers ambao walikuwa kule Kisii wako hapa Kakamega.
Juzi nimeona katika hii hospitali yetu ya General hapa hivi, nilikuwa na mgonjwa huko. Mgonjwa dawa anapewa dawa ya shilingi 50, dawa ya shilingi 600 anaandikiwa aende anunue. Kumaanisha hospitali zetu hazina madawa. Kwa hivyo namuomba gavana wetu wa Kakamega ashughulikie vitu kama hizo, ahakikishe kwamba hospitali ziko na madawa, wananchi wakaaji wa Kakamega hii tupate huduma hiyo.
Na hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Kakamega, huku wakitumai kuwa gavana wao mpya ataimarisha vita dhidi ya ufisadi na kuimarisha utoaji huduma kwa wananchi. Kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Martin Ngeleso.
Na mnakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya hapa kwenye kaunti ya Siaya. Leo tunaangazia mageuzi aliyofanya Gavana James Orengo katika lengo la kuhakikisha kwamba utendakazi kwenye kaunti hii inaendesha vyema. Wenyeji wanahisia zipi kuhusiana na hilo?
Tunaona Orengo ameanza kupigana na ufisadi, hiyo ni vizuri. Juu Siaya ijakuwa na maendeleo kuanzia wakubwa waingia hapa mpaka wa leo.
Leo kusikia gavana amechukua jukumu la kusimamisha wenye walikupora pesa yetu wachunguze kwanza. Mimi naona hiyo ni mzuri, hao watu wakae kando, uchunguzi ifanywe, mwenye atapatikana na hatia aende mahakamani.
Lakini ufisadi inaingia kwa Siaya ni vibaya vibaya vibaya.
Huyu hii mambo ya ufisadi imeanza inafanyika hapa Siaya, sioni kama inaendelea vizuri. Sasa ningeomba bwana Mheshimiwa Orengo, gavana wa Siaya, afanye uchunguzi, si kwa hao wachache, hata kwa hao wakubwa, sana sana ma MCAs, kwa sababu pia ndio wanaamuru pesa itoke kwa account.
Naweza sema ya kwamba kwa ajili ya ufisadi ambayo imeenea hapa Siaya, nasema gavana wetu mwenye ameingia aweze kuenea ona ya kwamba wale ambao walifanya hiyo ufisadi wote waingizwe ndani, na sisi kama vijana angalie vile atatufanya ili tuweze kusimama vizuri kwa kazi yetu ya bodaboda. Asituache raundi vile ule wa kwanza alituacha.
Ndizo semi za wenyeji wa hapa Siaya wakieleza kwamba namna Gavana James Orengo alivyoanza kazi, basi hicho ndicho kielelezo kizuri kwenye kaunti hii. Kutoka Siaya sina la ziada, mimi ni Mulindi Kerry.
Naam, shukran sana Kerry.